Nitazungumzia tu zile hatua za siku ya Eid. Mtu asiache kuswali salatul fajri.
Naam.
Baada salatul fajri mtu arudi nyumbani, akoge, pake manukato, avae kanzu yake mzuri, ajifukize vizuri, wake na waume. Wanawake wanatahadharishwa kujifukiza manukato yenye harufu kali, kwa sababu haifai kwenda katika musalla wakiwa wamejipaka manukato au wamejifukiza harufu ambayo wanaume watakuwa ni wenye kusikia. Almurad ni mtu atoke nyumbani akiwa msafi na ameoga na amevaa nguo zake mzuri. Si sunna mtu kula kabla hajaenda kuswali salatul Eid. Salatu Eid al-Fitri ni sunna kula, ama salatu Eid al-Adha si sunna kula. Inavyotakikana utoke nyumbani, hata kikombe cha chai usinywe, hata tende usile. Hii ndio sunna. Ukila hakuna shida yote, umekhalifu sunna, hujapata thawabu. Lakini ukitaka thawabu, alaikum bisunnati, fuata sunna za Mtume ni bora zaidi. Usile chochote, nenda kusali salatul Eid. Namna utakavyotoka pale nyumbani, pia sunna imekuelekeza namna ya kwenda kuswali salatul Eid. Anza na kutoka kwa takbir wa tahlil, Allahu akbar, wewe na familia yako. Ikiwa musalla ni karibu au mahali pa uwanja uko karibu au msikiti uko karibu, inapendekezwa kutembea kwa miguu. Ikiwa uko mbali, panda gari yako uende kaswali salatul Eid. Lakini ilhali unapokwenda, jua uwe unatakikana ulete hizi takbiratul Eid, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, mpaka uende msikitini au uende uwanjani. Ukienda uwanjani, endelea na takbir, wala si sunna kuswali salatu tahiyatul masjid uwanjani, kwa sababu uwanja haina tahiyatul masjid.
Naam.
Imepokelewa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikwenda uwanjani, hakuswali swala ya sunna aina yote zaidi ya salatul Eid.
Sallallahu alaihi
Kwa hivyo uzuri na ni sunna mtu anapokwenda, ikiwa ataswali salatul Eid uwanjani, asiswali swala sunna yoyote. Ikiwa utaswali salatul Eid msikitini, ni sunna kabla hujakaa kuswali tahiyatu almasjid, kwa sababu min dhawati alasbab, ina sababu ya kuswaliwa unapoingia msikitini kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
wasallam.
Imamu akija, imamu anapokuja, kitu cha kwanza atakachoanza ni kuswali salatul Eid, yani kinyume cha salatul Jumaa. Salatul Jumaa mwanzo tunaanza khutba, kisha baada yake swala.
Naam.
Salatul Eid ni tofauti na salatul Jumaa.
Naam.
Salatul Jumaa ina kwanza inatola khutba, kisha baada yake swala.
Swala
Salatul Eid kwanza swala, kisha khutba.
kisha khutba. Naam.
Na imamu anajua zaidi, na hum a'lam minna, maadam yani imamu anajua namna kuendesha ile swala.
Naam.
Lakini sunna yule imam hata anapoingia msikitini, yeye asiswali salatu tahiyatul masjid, moja kwa moja ende akaswalishe watu.
Naam. Naam. Naam.
Vile vile khutba sunna ni khutba moja. Sunna ni khutba moja. Kauli ambayo inasema khutba mbili salatu Eid ni hadithi dhaif, lakini sunna maimamu anajua zaidi ni khutba moja. Na wale ambao wanaleta khutba mbili kama mfano wa Juma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua, wao wanajua zaidi kushinda sisi, lakini sisi elimu yetu iliyo chache tunafahamu kwamba khutba ya Eid ni khutba moja.
Naam.
Akimaliza khutba ni kurudi nyumbani.
Naam.
Inavyotakikana sunna, asirudie kwa njia aliyokuja nayo msikitini, abadilishe njia nyingine ambayo ni sunna kama alivyosema sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Nyingine. Naam. Naam.
Ama ikiwa ni uwanjani, wanawake wenye hedhi watakuwa ni wenye kusikiliza khutba pamoja na adhkar, lakini hawataswali salatul Eid.
Naam.
Wallahu aalam.
Naam. Naam, jazakallah khaira, barakallahu fik.
Naona shekha amekuja.